Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, walillahi alhamdu wal minna, kwa kweli wenye shida ni wengi na hatutaweza kumaliza shida za watu, lakini wale wachache ambao kwamba tunaweza tunashirikiana na nyinyi kuwaeleza ili mupate kuwasaidia. Leo nimekuja kumtembelea dada yetu Fathia Abubakar ambao kwamba yuko hapa Majengo Kanamai. Bila shaka ameomba usaidizi wenu na mimi sina cha kumsaidia zaidi ya kuwaomba nyinyi watazamaji muweze kumsaidia. Waman kashafa an mu'minin kurba kashafa Allahu anhu kurabi yawm alqiyama, na yeyote atakayemtatulia mu'min matatizo yake, bila shaka Allah tabaraka wa taala atamtatulia matatizo ya siku ya Kiyama. Ndugu yetu Fathia amekuwa na matatizo ya mishipa ya uzazi na tatizo hilo yuko nalo muda mrefu sana, kutokea mwaka 2013 ama 14 mpaka sasa hivi matatizo hayo yuko nayo. Amejitahidi vile anavyoweza kutafuta matibabu kwa kila njia, lakini imefikia wakati amelazimika kwamba afanyiwe kusafishwa mishipa yake ya uzazi, yani kusafishwa tumbo lake kwa ujumla upande wa uzazi, na hiyo imekuja gharama ya juu kwake na hana wa kumsaidia zaidi ya nyinyi watazamaji. Na kwa maana hiyo tumekuja kumtembelea ili tupate kueleza tatizo lake, mupate kumsaidia kwa huruma na ukarimu ambao kwamba Allah amewapatia. Naomba tumsikie alafu baadaye tukamilishe. Shukran.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, naomba mnisaidie. Hii shida yangu ni ya kitambo na mimi nimeshindwa kujikimu kifedha ili niweze kulitatua. Naomba yoyote atakayeguswa na tatizo hili, naomba anisaidie ili niweze kufaulu nami nirudie katika hali yangu ya mwanamke kama wanawake wenzangu.
Wallahi ni kweli wengi katika wanawake wanatamani siku za usoni na wao wawe na watoto kama vile wao wamezaliwa na wazazi wao, na hilo ndo jambo ambalo kwamba dada yetu Fathia pia analitamani, na saa hizi hawezi lipata mpaka pale itakapotimia mishipa yake kusafishwa vizuri, kwa sababu imeblock, hata damu yake ya miezi ni tabu yeye kuipata, bali haipati kabisa. Sasa naomba ndugu mtazamaji, madada ambao kwamba mara nyingi nyinyi mnatoa na mnakuwa wakarimu na kuwahurumia wenzenu, muweze kumhurumia dada yetu Fathia. Pesa anayoitaka si nyingi wala si kidogo, ni shilingi 45,000. Bila shaka mtu mmoja kuitoa ni nyingi, lakini kushirikiana kwa sote kila ambacho kwamba unachoweza, tukimsaidia, bila shaka hiyo pesa itapatikana na yeye ataweza kufarijika. Ndugu mtazamaji, Allah tabaraka wa taala anampenda yule mtu ambaye kwamba ni mwenye kuwasaidia wenzake, na bila shaka toeni sadaka ili iweze kuwasaidia nyinyi hapa duniani na kesho akhera. Wallahi hili ni tatizo ambalo kwamba amelivumilia muda mrefu sana, mpaka sasa hii ameamua kutoka kwa media ili mpate kumsaidia, ni kwa kuwa imeshindikana zaidi ya kutaka kwenu usaidizi. Na dhana yake njema na matarajio yake makubwa ni kuwa nyinyi mwaweza kumsaidia kwa huruma mliokuwa nayo, na hilo ndilo tunalotarajia. Ikiwezekana kwa muda mfupi, tunaomba tubidiishane kumsaidia ili aweze kupata matibabu, na hizo pesa zikipatikana biidhnillah tutaweza kuzilipa kwa hospitali ili aweze kufanyiwa matibabu hayo. Ni matumaini yangu video hii itakuwa ni wenye kuwagusa na mtakuwa tayari kumsaidia kwa kile chochote ambacho kwamba Allah amewezesha. Wa barakallahu fikum, na Allah wabariki wale wote ambao kwamba watatoa na wale ambao kwamba wamekosa cha kutoa. Tunawaomba muisambaze hii video kwa wingi, na Allah wasalishie kila la khairi na awahifadhi na kila shari na kila wenye shari, na waghufirie madhambi yenu na wapatie husnul khatima inda almaut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.